Niseme kidogo sana juu ya jambo ambalo asubuhi lilileta kidogo, sijui ni leo sijui ni jana, kuhusu kura ya maoni na katiba inayopendekezwa BVR na kura ya maoni. Huu mfumo wa BVR nadhani umeshaelezwa na wote tunajua ni kitu gani tunakisema. Ni mashine ambazo tunataka kuzitumia kwa ajili ya kuandikisha wapiga kura, na zoezi ile lilianza pale Njombe, na bahati nzuri Mheshimiwa Mnyika tulikuwa pamoja siku ile. Na kwa ujumla zoezi lile walivyokuwa wamelipanga, wanategemea mpaka katikati ya mwezi huu inapaswa kuwa wamemaliza Njombe yote pamoja na vijijini. Lakini faraja tuliyoipata sisi ni kwamba mwanzoni tulikuwa tumeambiwa kwamba mashine zile zilikuwa na uwezo wa kuandikisha majina 60, 70, lakini tulipokuwa pale ikaonekana kina uwezo wa kuandikisha mpaka watu 120 mpaka 130. Kwa hiyo tulifurahi sana kuona kwamba zina capacity kubwa, na kwa hiyo zinaweza zikatupunguzia adha ya muda, na kwa hiyo kufanya kazi yetu iwe nyepesi. Zoezi hili linahitaji BVR 8,000 kwa ujumla wake, na tulichokuwa tumekubaliana na watu wa tume ni kwamba BVR hizo ndizo zitakazotawanywa katika mikoa yote, na kilichokubaliana ni kwamba kila kata itakuwa na idadi BVR labda 2, 3 ambazo zitazunguka katika eneo hilo mpaka watakapomaliza uandikishaji. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba kama zikipatikana zote, basi tunaamini zoezi hilo linaweza likaenda haraka sana. BVR zilizotangulia ndio zimetumika pale Njombe 250, na nyingine zinaendelea kupokelewa kadri muda unavyokwenda. Upande wa serikali tulichohakikisha ni kulipia BVR zote, kwa maana ya gharama zote za BVR zinazotakiwa. Kwa hiyo tume sasa ndio wenye jukumu sasa lilobaki la kutupangia utaratibu wa namna gani tutakwenda huko. Sasa naelewa kwamba concern kubwa kwamba muda unaonekana hauko pamoja nasi, unaelekea kwamba umeshakuwa ni mdogo sana. Mimi nakubali kwamba muda uliopo pengine si mkubwa, lakini mimi nadhani jukumu sasa la tume, na nimezungumza nao leo, kwa hiyo nimewambia basi toweni sasa ratiba haraka ili tujue ni lini, jambo gani litafanyika, wapi na kwa wakati gani. Kwa hiyo mimi na wao wameahidi kwamba watafanya hivyo mapema kabla hata ya Pasaka, watatoa taarifa kwa nchi ili sasa Watanzania tuweze kujua mpangilio utakuwaje. Hiyo ni jukumu la tume, na mimi kazi yangu ilikuwa ni kuwawezesha jambo ambalo tumelishalifanya. Niseme kidogo tu ya usambazaji wa katiba inayopendekezwa. Tulidhamiria kuchapisha nakala milioni 2 na mpaka tarehe 18 Machi ya mpaka tarehe 18 mwaka huu tulikuwa tumeshafikisha jumla ya nakala 1,716,010, na nakala hizi tumeshazisambaza nchi nzima, Zanzibar pamoja na upande wa bara. Na labda niseme tu hapa kwamba pengine si vibaya nikasema kidogo hapa. Kwa upande wa Tanzania Zanzibar, kwa maana ya Unguja na Pemba, tumepeleka nakala 210,000, na kwa upande wa Tanzania bara zimesambazwa jumla nakala 1,141,300, na nakala hizo zisambazwa katika kata zote 3,802 Tanzania bara, na kila kata tumeipa seti kama 300, kwa maana nakala 300. Lakini tumehakikisha vile vile kwamba tumekuwa na nakala kidogo za kutosha kwenye ngazi za viongozi pale wilayani kama 40 hivi kwa kila mkoa, nazo tumeziongeza pale kidogo. Lakini vinginevyo tumetoa vile vile nakala nyingine za ziada kwa ajili ya taasisi na vyombo vingine. Na hapa naomba niseme tu kwamba ugawaji huu umehusu taasisi zinazoonyesha toka kwenye taasisi tumetoa jumla ya nakala 346,000 na tumezipeleka kwenye wizara na taasisi mbalimbali Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Kwa wizara zimepangiwa kupata nakala 9,700, taasisi za serikali za Tanzania bara nakala 79,100, taasisi za elimu ya juu nakala 43,200, taasisi za kidini zitapata nakala 24,000, asasi za kiraia nakala 6,400, Vyama vya siasa nakala 170,100 na taasisi nyingine kwa mfano kama Private Sector Foundation, TUCTA, Media Council of Tanzania, Chama cha Walimu tumewatengea nakala 3,700. Hizi ni nje ya zile ambazo watazipata kupitia kwenye kata na mitaa. Kwa upande wa Zanzibar, kwa maana ya taasisi, tumewapelekea nakala 10,000. Kwa matumaini yangu mimi ni kwamba juhudi hizi pengine zitasaidia kuboresha zaidi na kuwawezesha Watanzania wengi kuweza kuaccess katiba hiyo. Lakini vile vile serikali sasa hivi inaendelea na taratibu zake za kutoa kwenye vyombo vya habari, jaribu kutangaza, kusema, kueleza, na hiyo yote itaendelea kupanua uwezo wao zaidi. Lakini mwisho, Mheshimiwa Spika, niseme tu kwamba baada ya kuwa umeahirisha bunge lako halikupanga ile sheria ya mswada wa marekebisho ya sheria mbalimbali ambao ndani yake tulikuwa na mahakama ya kadhi vile vile, upande wa serikali tumeona ni blessing in disguise, kwa maana kwamba tutatumia muda huu kuendelea sasa kushirikiana na wadau mbalimbali, tuwashirikishe wengi kadri itakavyowezekana, ili tuweze kupata uelewa wa pamoja hasa kuhusu madhumuni na maudhui ya mswada wenyewe. Kwa matumaini yangu ni kwamba Watanzania kwa nia njema tutafika mahali tutaelewana ni nini kinatafutwa, na hatimaye pengine tukipangiwa muda basi tunaweza tukafikia muda tukalimaliza bila mikwaruzano.